Hili wanasema la kuvunda halinaga ubani. Niko na Dosa Traore, mkono kichwani, mkono mwingine mkononi, akiwa anaangalia usajili hapa. Una ndugu yangu
Mambo ya Ulaya shehe.
mbele
Tumeama. Ila kuna taarifa hapa.
Unamsikia Hans?
Nimeziona taarifa mbili. Upo live?
Iko live. Iko live. Taarifa gani?
Taarifa ya kwanza inasema Hans Rafael ameukomboa mpira wa miguu. Taarifa ya kwanza hiyo.
Hans ameukomboa mpira.
Taarifa ya pili nimeona Nasir Alfani anasema bodi ya ligi inamhitaji mtu kama Engineer Hersi.
Bodi ya ligi. Injinia wa mpira. Acha muonekee huko nikuone, Injinia wa mpira.
Kwanza nimpongeze sana Hans Rafael kwa uchambuzi wake bora, kwa kitu anachokifanya, kitu kikubwa sana. Lakini Hans Rafael anatakiwa awe na mipaka pia kuzungumza.
Sawa sawa. Kwa nini mipaka gani?
Anawezaje kutuambia yeye ameukomboa mpira wa miguu Tanzania?
Athibitishe. Kwani Hans hajaukomboa? Au kauli yake ina walakini?
Sijajua ameukomboa kwa namna gani, kwa mantiki gani. Lakini kukomboa, neno kukomboa ni kitu kukitoa kwenye mfanye kwenye uhaini kuuleta kuwa huru.
Sawa sawa.
Ndio neno la maana ya ukombozi. Anatuthibitishia kwamba mpira wetu ulikuwa kwenye uhaini.
Haini.
Lakini Hans Rafael atakiwa tuambie, wakati Yanga anachukua ubingwa mara tatu mfululizo, je, mpira wetu ulikuwa haujakombolewa?
Hilo nalo neno.
Wakati Yanga inakwenda kucheza fainali, si ndio, ya Afrika kombe la shirikisho, je, mpira wetu haukuwa umekombolewa?
Sawa sawa.
Wakati Simba juzi anakwenda kucheza fainali, Simba kwenda kucheza robo fainali mara 8 back to back, mpira wetu ulikuwa umeshikiliwa na nani?
Mpaka umekombolewa.
Brother, Simba kacheza fainali tangu 93.
Kweli.
Simba kashacheza robo fainali mara 8. Yanga kashacheza hizi hatua, si ndio? Leo anatuaminisha kwamba mpira yeye ndo ameukomboa kwa kuwapigania kina Mguto kuondoka madarakani.
Au wanaamini wakina Mguto ndo ambao walikuwa wanausumbua mpira.
Swali zuri kabisa. Sikaukomboa mpira. Hatueleze nani ambaye aliushikilia mpira. Kama itakuwa ni Mguto na Kasongo, watueleze kwamba ubingwa wa Yanga mara 3 mfululizo msimu uliopita basi ilikuwa ni batili. Chini ya Kasongo, chini ya Mguto.
Na Mguto. Dosa, wewe ni shabiki wa Yanga. Ubatili huo vipi?
Anatumia kauli ya ukombozi.
Hans Rafael.
Atueleze robo fainali 4 na ni 8 za Simba zilikuwa ni batili. Fainali ya juzi ya Simba ilikuwa ni batili kwa sababu mpira wetu ulikuwa hujakombolewa.
Ila Yanga amekuja kukomboa mpira.
Amesema yeye ndo ameukomboa mpira, sio Yanga, yeye.
Yeye, sio Yanga, yeye mwenyewe.
Kwa sababu Steve Mguto amejiuzulu, kwa sababu Almas Kasongo amejiuzulu, si ndio?
Nakupata.
Brother, hatupaswi kuzungumzia mpira kwa interest za timu
Kweli.
au kwa sababu ya mtu fulani. Leo unasema mpira umeukomboa wa Tanzania, wakati nani? Tabora hajalipwa miezi yake mitatu ya mishahara na posho.
Wewe Tabora.
Yeah. Tabora United.
Si mnaelewa ndugu zangu wa top nani?
Nakuelewa. Tabora United.
Taarifa zipo. Kuna nyakati lazima tuheshimu hata kidogo mtu alichokifanya.
Sahihi. Uko sahihi.
Mimi nawaambieni na wahakikishieni, hakuna viongozi bora wa bodi ya ligi zilizopita kama Steve Mguto na Almas Kasongo
Ambao wametolewa madarakani.
ambao wametolewa na ambao wamejiondoa madarakani. Hakuna.
Na sababu kubwa ni nyinyi Yanga Afrika. Jinsi wanavyoeleza wao.
Kuna mambo ukiyasikiliza yanasikitisha sana kwa wachambuzi wangu.
Mambo gani Dosa?
Kama hivi, unajua mimi huwa vipindi vyote naacha kusikiliza, nasikiliza Crown FM. Moja kwa sababu Hans Rafael yuko pale. Lakini pia pale kuna mwanangu Mr. Reporter.
Sawa sawa.
Mwanangu sana.
Mnamfahamu sana.
Tushafanya sana hizi harakati na yeye mwenyewe anatambua hilo.
Sana sana. Ametoa sana mashavu.
Sana.
Anakujua vema.
Vibaya mno.
Alikuwa hawezi kuja pale bila kukuhoji Dosa. Nasibu Mkomwa.
Mwanangu sana. Sana tena. Na ndio maana mimi kila asubuhi ya saa 3 akili yangu ya uchambuzi na kwenda kuchota madini kupitia Crown FM.
Sawa sawa. Kwa hiyo madini unayapata pale. Lakini leo Hans anakwambia
Ameukomboa mpira wa Tanzania.
tuulizane ameukomboaje mpira.
Hatueleze ameukomboaje. Na kama akisema ameukomboa nitarudia nyuma kwamba mpira wetu ulikuwa unabatili nyuma.
Nasikitisha. Sawa sawa.
Yanga kachukua ubingwa mara 3. Je, tu Yanga timu hiyo mpira kwa huko kwenye ukombozi?
Hilo swali nafikirisha.
Simba kachukua ubingwa mara 4, hakuwa kwenye ukombozi.
Maswali ya nguvu sana ya Dosa.
Tanzania imeingia back to back ya Afcon,
Haikuwa kwenye ukombozi.
haikuwa kwenye ukombozi.
Fikirisha.
Yanauma. Lakini mimi nilichokigundua Bongo, watu wanafanya kazi kwa mahaba, sio kwa taaluma.
Kwa mahaba unamaanisha nini?
Hakuna mtu ambaye amsifii mke wake shehe.
Unataka kuniambia mke wake ya?
Nimechukulia mfano huo.
Mke
Hata wewe ikiwa mkeo ana chongo lazima umsifie shehe. Si ndio?
najua umemaanisha nini eh? Najua umemaanisha nini.
Lakini kama tukitumia taaluma kuzungumzia masala yetu ya mpira, mpira tutaukomboa.
Kwani amekosea wapi Dosa? Yeye amekosea wapi?
Mimi mashaka yangu ni kusema yeye anashukuru kwa kukomboa mpira wa Tanzania.
Anaamini hivyo.
Yeye anaamini hivyo. Na sisi ndio maana tukamuuliza hayo maswali.
Sawa sawa. Imekuwaje?
Kama mpira wetu ulikuwa haujakombolewa, ubingwa wa Yanga mara 3 upoje?
Aeleze.
Ubingwa wa 4 wa Simba upoje? Fainali ya Yanga shirikisho ipoje?
Sawa sawa.
Mpira wa Tanzania ndio umempeleka Yanga kucheza fainali kule
Kabisa kabisa kabisa. Kwa mara ya kwanza.
chini ya Mguto, Kasongo, Kidao, Karia Library.
Mguto. Songo. Songo. Mpaka kichwa kimejaa. Kwa mpira.
Mimi namshukuru sana yule jamaa aloniambia we Dosa sasa hivi unastahili kuitwa Dosa Traore.
Sio kwamba kakuchonganisha.
Si maneno vizuri.
Ndio.
Namshukuru sana na nampongeza sana kwa hili.
Ameamua kukugombanisha na watu
Haja nigombanisha isipokuwa amenipeleka kwenye nafasi yangu.
kwenye position inayotakiwa. Kusemea mpira Dosa.
Mpira umekombolewa juzi. Tabora analalamika hajalipwa posho miezi 3, mishahara miezi 4.
Tabora umethibitisha wapi Dosa? Wewe Dosa, hiyo Tabora umethibitisha wapi?
Wewe acha. Acha.
Watu hawalipwi. Ligi ambayo imekombolewa. Ukombozi. Au
Hans Rafael Kama nilivyokuambia, mmoja ya mchambuzi bora ninomkubali ni yule. Wapo wengi. Na hili nishai kuzungumza nyuma. Mchambuzi wangu bora 23 24 alikuwa ni Hans Rafael.
Sawa sawa.
Lakini namwambia aende akafanye research.
Juu ya hilo alilozungumza.
Aende akakae na wachezaji wazawa wa Yanga. Amuulize mmoja badala mwingine changamoto ni nini.
Wa Yanga.
Aende akazungumze na wachezaji wa Simba wazawa.
Sasa muona fungua mapya tena.
Alafu waulize wachezaji wa Simba wazawa changamoto yenu ni nini? Alafu atapewa ile rundo la madeni atakalopewa mwenyewe atakimbia.
Acha bwana wewe.
Hujui.
Simba na Yanga. Kumbe anadai.
Acha masiara. Acha masiara ndugu yangu.
Kumbe anadai.
Acha masiara.
Dosa acha bwana, hii mpya unajua.
Aina hizi sasa nikakupa nzima nzima. Hii nakupa kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Watu wanadai.
Siaende Yanga na Simba. Achana huku Tabora. Tunaweza tukasema investment yao ni ndogo.
Sema sasa huku kwa vigogo.
Hans Rafael nilitamani hivi sasa aweke mdahalo maalumu. Vilabu vya Simba na Yanga vinahitaji kujitegemea.
Ngoja tuangalie.
Vilabu vya Yanga na Simba tulipofika sasa lazima viwe na viwanja vyake. Hapo ndio itakuwa ametukomboa kwenye mpira wa miguu. Wewe umeukomboa mpira, klabu ina miaka 89 haina uwanja, umesema umeukomboa mpira.
Unawasema watu Dosa.
Hiyo inaitwa Fande Nilegeze Kamba hiyo. Unajua huo wimbo?
Unajua.
Unaimbwaje huo wimbo? Mimi najua kibanda hicho tu.
Mimi najua hapo.
Mengine ya kusingiziwa. Unasema umeukomboa mpira wa miguu Tanzania. Klabu ina miaka 90.
Haina cha mazoezi.
Acha.
Kwani Yanga mnafanyia hapo mazoezi?
Ah, mbona lazima utaje Yanga che?
Sasa wewe si Yanga.
Ah.
Wewe si shabiki wa Yanga.
Sawa.
Simba afanyia Bunju.
Tuachane nayo mambo. Haya ndio mambo yanahitaji ukombozi sasa.
Anyway, Yanga imefikisha miaka mingapi sasa?
90.
90.
Yep.
Uwanja mazoezi mnafanyia wapi?
Tunafanya Victown.
Siku hizi naona tu ruti ya Avic imekata bosi.
Nitafuatilia hilo.
Ndo madeni yenyewe ya.
Ah, nitakufuatilia hilo.
Si unaona wanafanyia KMC.
Nimesema nitafuatilia.
Traore.
Naam.
KMC.
Ndio tunapofanya mazoezi.
Hey.
Tusiseme sana ndugu yangu. Tuonekana tuna chuki na baadhi ya watu.
Lakini si ukweli.
Mimi najua kwamba ni ukweli, lakini hoja yangu ya Hans aliposema anashukuru kwa kukomboa mpira wa Tanzania ndio inanifikiri mimi, lakini
Ndio inafikirisha. Ukombozi na maana ulikuwa umeshikiliwa na nani?
mkoloni labda
Mkoloni gani Yanga?
sijui.
Sema umechukua mara nyingi.
Tuachane nayo mambo, tutaendelea kujifunza zaidi.
Eh? Kwa hiyo alichokizungumza kina walakini.
Kwangu mambo mengi namsikiliza. Mambo mawili tu ambaye Hans mimi ameniangusha mpaka leo ni haya mawili. La kwanza ni kuja kutuaminisha kwamba Mwaikenda anaitwa nani yule?
Usaje mwekea.
Lusajo Mwaikenda amesaini Yanga na dirisha dogo atacheza lililopita.
Lakini Charlie
Hilo ndo jambo ambalo la kwanza ameniangusha tangu naanza kumfuatilia.
kweli bwana. Oh, atacheza.
Jambo la pili hili amelileta tena la ukombozi wa mpira wa miguu. Ukombozi wa mpira wa miguu, ma influencer anakwenda mpaka wapi hata na hela kuingia uwanjani hawana. Achana hayo mambo babu.
Ah, bwana wewe ngoja Dosa.
Babu acha.
Dosa wewe ngoja. Ma influencer wa Yanga.
Hebu niache. Mbona utaja Yanga babu?
Ngoja basi. Na solo Yanga.
Acha.
Sio kina Nasolo anaenda uwanjani.
Acha. Acha, acha, acha mambo tunazungumza.
Kumbe hadi hela viingilio wanakosa.
Nimesema hivi wakati mwingine tutakuja kuzungumza.
Umeona wanapewa basi tu hela kulala aka. Da. Kumbe
Umemtaja Nasoro, si ndio? Nasoro Viongozi wamekodi Costa 50 kwenda Tanga. Sio maneno vizuri? Kapanda basi za Costa.
Maskini.
Usinichokonoe nikasema mambo ambayo sitaki kuyasema.
Dosa, kumbe kuna maana, kuna namna wananani wanatengwa na wao, wanabaguana.
Usinifanye nikasema. Usinifanye kabisa nikasema. Mimi nina tabia mbaya, nikiudhika ndo nasema sana.
Sema baba. Tuukomboe na sisi mpira sasa. Leo ni siku ya ukombozi.
Yeye anasema ameukomboa mpira, ma influencer wanakwenda sehemu moja mpaka nyingine, nauli hawana.
Kumbe kwenye zile basi walizotoa nikajua ni wanachama wamechanga. Basi watajigharamikia kila kitu nini, mambo super.
Hela kuingia uwanjani ameshindwa kuingia huyo unamuita Nasoro. Kaenda kulala kwa mwanamke na kaondoka usiku huo, vilabu kwa vinarudi kesho.